Ibrahim ibn Adham anamsimulia al-Imamu Sufyan ath-Thawri, anasema kana Ibrahim ibn Adham shabihan bi Ibrahim al-Khalil, alikuwa Ibrahim ibn Adham huyu tunayemzungumza, maisha yake na tabia zake, shabihan, anafanana mno bi Ibrahim al-Khalil, na Ibrahim na tabia za mzee Ibrahim al-Khalil, huyo aliyekuwa muasisi na mjenzi mwanzilishi wa kuijenga nyumba tukufu ya Makka. Anasema Sufyan Thauri ni katika waja wema walioishi zama za Ibrahim ibn Adham, bali wenyewe walikuwa wakimuita Sayyidu Zahidin. Ibrahim alikuwa ni ndio bwana mtukufu wa zahidina, wa wale wacha Mungu katika zama zake, Ibrahim ibn Adham. Sasa anasema walau annahu asha fi sahaba, na laiti angeliishi huyu katika zama za masahaba, lakana min as-salihin, angelikuwa ni katika waja wema. Ibrahim ibn Adham tabia zake zilikuwa zinafanana na za mzee Ibrahim, na angeliishi zama za masahaba angelikuwa ni katika waja wema. Subhanallah. Siku moja katika maisha yake aliwahi kutoka anakwenda zake msituni, porini. Baba yake alikuwa ni mtu tajiri, ana uwezo, ukoo wao ni watu wana mapesa mingi, kwao kuna pesa, bali sira inasema alikuwa anatokana na koo ya kifalme, royal family. Baadhi ya ulama wanasema hivi. Amezaliwa mwaka wa 100 Hijiria. Mwaka wa 100 ni katika zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi an Imran ibn al-Husayn, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika riwaya nyingine anasema wala adri in qalaha ithnain au thalatha. Imran ibn Husayn anasema sijui kama alisema thumma alladhina yalunahum mara mbili au mara tatu. Riwaya nyingine, karne bora Mtume anasema ni karne yangu, miaka 100 ya mwanzo ya Mtume ile aliyoishi, ikisha thumma alladhina yalunahum, kisha inayofuata, thumma alladhina yalunahum, kisha inayofuatia. So huyu alikuwa katika hizi karne tatu bora, bali ni karne ile ya mwanzo bora, mwaka wa 100. Nasema alitoka siku hiyo katika maisha yake ya ufalme na fahari, anakwenda zake porini kuwinda. Ni katika kawaida ya watu wenye pesa, matajiri wa zama hizo walikuwa wanatoka, ni sehemu yao ya starehe kwenda kuwinda wanyama porini. Alipofika kule porini, akasikia munadi yunadi, mtu anamwita ya Ibrahim, ma hadha alba'th, anamwita ya Ibrahim, ma lihadha khuliqta, ya Ibrahim, ma bihadha umirta. Isome kitabu kinaitwa Siyar A'lami Nubala, kitabu cha Sheikh Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman al-Dhahabi. Muhammad al-Dhahabi ndiyo muallifu, mtunzi wa kitabu hichi. Ni kitabu mujalladat dhakhma, kitabu kina mijeledi karibu 28, 29 mpaka 30, inategemea na takwimu ya wale waliokusanya wakatunga na kukiweka pamoja kitabu hiki kikubwa. Ndani yake humo ameelezea historia za wema wengi waliopita, ikiwemo ya huyu tunayemzungumzia Siyar A'lami Nubala. Anasema akasikia mtu anamuita, akigeuka anayemuita atizame, hamuoni anayemuita Ibrahim, ma bihadha umirta, wewe hujaamrishwa kufanya hivi. Ma lihadha khuliqta, wala hujaumbwa kwa ajili ya kufanya hayo unayoyafanya. Ndio ma hadha alba'thi afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, mnapiga hesabu kwamba tumekuumbeni tu bila sababu, bure bure tu yani, alafu mnafikiri kwamba hamtarejeshwa. Sasa anaambiwa ya Ibrahim, Hujaumbwa kwa ajili ya hili, utoke uanze kuwinda na kutafuta mambo mengine ya kiulimwengu. Alafu akigeuka amwangalia anayemwita hamuoni, akageuza jawadi wake ule kipando chake, akarudi zake nyumbani. Alipofika akawa anayafikiria yale maneno, nani aliyeniita na wala sikuwa ninaota, na hakika nilichokisikia ni kweli. Akasema lazima ndani yake kuna ujumbe, na hii sauti ni sauti ya haki. Simjui nani aliyeniita, lakini ndani yake kuna ujumbe, kuna risala natakiwa niifanyie kazi mimi. Akakusanya nguo zake na vitu vyake vya muhimu muhimu, akaaja nyumbani kwao pale Khurasan, akaondoka zake akaenda Baghdad, Iraq. Faraja Allahu an al-Iraq, Allahumma farrijna an al-Iraq wa an Filistin wa farrij an bilad al-muslimin ya arhamar rahimin. Iraq majruha, Iraq hii ambayo sasa hivi tukiitaja, kisoma historia unakuta watu huko wanapigwa, wanauawa, vita zinaendelea huko. Ndugu zetu Waislamu wanaishi katika mazingira ambayo hawapati amani kama hivi. Wallahi, tuwaombee dua mara kwa mara wale ndugu zetu. Bali Iraq ilikuwa ni kitovu cha elimu kutokea zama hizo. Baghdad ilikuwa wana wachuoni wengi kama sio wote, unaowafahamu na usiowafahamu, wamepita pale Iraq, wamechukua ilmu pale Iraq, kuanzia Imamu Shafii, Muhammad ibn Idris, Ahmad ibn Hanbali au kina Ibrahim ibn Adham na wengineo wengineo, wamepitia pale Baghdad. Akaenda kule, anakwenda zake kuwatafuta waja wema, watu wa kheri, akakae nao, asome kuhusu dini yake, amsome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameacha nyumbani kwao maisha ya kifahari ya kitajiri kwa babake, akaenda kule. Alipofika, sababu ni mgeni, hana anayemjua kule, akatafuta kazi ya kulinda bustani. Subhanallah, atafute mihna, sababu ambayo atakuwa anafanya apate riziki, awe anakula riziki yake kwa halali. Akawa analinda bustani, anasimamia bustani ya matufaha na mazabibu na machungwa, analichunga lile bustani, anapata ujira wake, anakula kutokana na mkono wake. Bali anamuelezea Sufyan Thauri, anasema alikuwa hakubali kula isipokuwa kile alichokichuma kwa mkono wake. Subhanallah. Wangapi hapa leo hii tunakula ambavyo hatuvichumi kwa mikono yetu? Upo tu, bali wengine tuna ile kasumba ambao tumevaa vazi hili la kuwa madaia, tunaofanya kazi ya Mtume, kazi ya kuwaita watu katika kheri. Eti sisi baadhi yetu wanafikiria hizo, tukae kazi yetu tupewe tu zile sadakati na sadaka. Hatusemi watu vibaya, lakini wapo ambao wana itikadi hizi, hawataki kujishughulisha, hawataki kufanya bidii na juhudi yoyote ya kutafuta asbabu ya kujipatia riziki ya halali. Wapo baadhi ya watu, bali sio hao tu, wapo katika watu wengine, na wengi wao tathmini ukifanya ni Waislamu, hawataki kufanya kazi. Watu wanamuona huyu hana kazi, kama ni ndugu zake wanamtafutia kazi, aende akafanye kazi kule. Mvivu anachagua na kazi ya kufanya, kazi hii sitaki, nataka kazi hii. Bali wengine wao wanaishi maisha yao, wamejiwekea kazi yake, anaombaomba tu. Wapo watu wa namna hiyo, hawali kupitia nguvu za mikono yao. Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema, man la yaakulu min fa'sihi la yatakallamu min ra'sihi, anasema ambaye hawezi kula kwa kupitia nguvu ya mikono yake. Ametumia neno fasi kwa shoka, manake lile shoka uchukue ukakate kuni, uuze zile kuni, ufanye biashara, upate pesa, upate riziki. Ndio ambaye hawezi kula kwa juhudi ya mikono yake kwa kazi ya halali, huyu hata fikra zake akiongea hawezi akawa na fikra za zamani. Wapo katika sisi watu wana tabia sio nzuri, na Mtume amekataza. Mtu utamkuta amevaa vizuri, ana shakli nzuri, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, kazi yake anaombaomba watu. Mimi leo sijala na hivi na vile na watoto na familia, na mara nyingine ni muongo, wallahi, wengine ni waongo, matapeli, wanachukua na watoto wa watu, sio wanawatoa wapi, anapita na mtoto huko anazuia kwamba yule mtoto watu wakimuona watamuonea huruma, atapewa pesa, na hawatosheki, bali hawaoneshi kwamba lile jambo linamuuma.
Kwa nini? Atatokea mtu atamfuata, atamuomba, atampa atakachompa. Kile alichokipata hasemi alhamdulillah, leo nimetosheka, nimepata riziki hii ndogo, niondoke ni riziki na nilichokipata hiki. La, atapita hapa, atakwenda na kwa mwingine, atakwenda na kwa mwingine. Umefanya ndio kazi ya maisha yake, sio katika desturi za Uislamu. Ni tabia mbaya wale ambao wameweka hii ndiyo sababu, ndiyo sehemu ya system ya maisha yao, hawataki kujishughulisha kufanya kazi.